Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6 kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo inawakabili watuhumiwa hao. Akisoma uamuzi huo mdogo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema mahakama imepitia vielelezo 12 pamoja na mashahidi 13 walioletwa na upande wa jamhuri katika kuthibitisha mashtaka yanayowakabili, ambapo mahakama imewakuta na kesi ya kujibu na kuwataka washtakiwa wote kujitetea kama ambavyo sheria inaeleza. Akiongea kwa niaba ya washtakiwa wote mahakamani hapo, wakili wa upande wa utetezi, wakili Moses Mahuna, amesema watakuwa na mashahidi wasiopungua 10 ambao watajitetea chini ya kiapo. Lengai Ole Sabaya na wenzake 6 wanatuhumiwa kuchukua fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso kwa madai ya kukwepa kodi. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, Enoch Togolane Mkeni, Watson Mahumange, John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Jackson Macha.
Naitwa Wakili Edmund Ngemera katika shauri inayoendelea na wawakilisha au na watetea washtakiwa wa 5, 6 na 7. Kama mlivyosikia, mahakama imetoa maamuzi madogo kwamba watuhumiwa wote wana kesi ya kujibu. Sasa hatua hii inafanya kwamba upande wa washtakiwa waweze kujitetea. Nasi hatutaki kuchelewesha mambo, ni kwa sababu leo siku ya Ijumaa, ni rai yetu kwamba tutatumia hii siku za weekend tuweze kujipanga kwa ajili ya kuandaa utetezi wetu, ambao tunaamini kwamba utetezi wetu utakuwa ni mzuri kabisa wa kuifanya mahakama kwamba iweze kuachia. Tafsiri ya kwamba kuna kesi ya kujibu ni kwamba kunakuwa kuna dhana ya ushahidi uliojengeka. Dhana, tunasema ni dhana ya ushahidi uliojengeka. Sio kwamba ni ushahidi unakuwa umejengeka mazima, ni kunakuwa kuna dhana ya ushahidi uliojengeka. Sasa ni jukumu sasa la upande wa watuhumiwa kuweza kujitetea. Kwa hiyo sisi tutakapokuja na utetezi wetu, unaweza ukashangaa hapa mbingu ikawa dunia.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba, kwenye kamera yuko Baraka.